Mais si quelqu'un dira, toi, tu as la foi, et moi, j'ai les œuvres, montre-moi ta foi sans les œuvres, et moi, je te montrerai la foi par mes œuvres.
Alléluia.
Tuendelee.
La vérité.
Tu crois qu'il y a un seul Dieu, tu fais bien. Les démons les croient aussi. Ils tremblent. Tuendelee. Veux-tu savoir, ô homme vain, que la foi sans les œuvres est inutile?
Aha.
Tuendelee. Abraham, notre père, ne fut-il pas justifié par les œuvres lorsqu'il offrit son fils Isaac sur l'autel? Tuendelee. Tu vois que la foi agissait avec ses œuvres et que par les œuvres, la foi fut rendue parfaite.
Amena.
Tuendelee.
Amena.
Et si s'accomplit ce que dit l'Écriture, Abraham crit à Dieu et cela lui fit imputer à justice et lui fit appeler ami de qui? De Dieu. Toi, tu es pas.
Amena.
Uliamini, me hatuyaona hata chembe chembe ya matendo ya kuamini. Hatuna hata alama moja inaonyesha mtu aliamini hapa. Anasema ile imani haiwezi kuokoa. Jacques, unataka kutuonesha kabisa ke imani kama haina matendo ni bure, na matendo pasipo imani nayo ni bure. Kuna watu hawaamini, wanafanya matendo ya mzuri. Tunafungula orphelinat, tunasaidia, tunafanya fondation, me hatuna imani. Hatuyampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunasaidia watu. Eske matendo yetu itatuokoa? Jibu nasema matendo haitaokoa. Na imani, umeamini ndio, me hauna hako matendo. Eske na hii imani nayo ni ya kweli? Nayo anasema ile na imani nayo ni ya bongo. La foi inutile et morte qui n'a pas des œuvres. Mtu anapookoka imani yake inaanza kutenda kazi. So unaona maneno kidogo yenye Sir Solange anashuhudia ni maneno inayoonesha wazi na temwanye wazi matendo imeanza kuonekana ya nini? Ya imani yake. Kama mfamie mkaritie hawayaona, Mungu mwenye uko nabeba Biblia na kuvala vitambala na makanzu, kama hawayaona na waanze pambana ile parce que toute la foi, toute foi doit être éprouvée.
Yes.
Inapaswa kupimwa, kujaribiwa.
Ipite kumoto.
Kama imani yako haiyapimwa, haitatosha matendo mazuri.
Yes.
Ndiyo maana naomba ya kwamba kama kanisa la kwanza walikuwa na ushirika wa vitu, walikuwa wanauzisha vitu vyao, walikuwa wanasaidiana, walileta vitu kwa miguu ya mitume na mitume wanapartaje kwa mahitaji ya watu, ilikuwa inamaanisha inaleta impact ya kabambi. Kanisa kama hatujafika nivo ya kwamba matendo yetu ya imani yaanze kuonekana, watatuona kama tuko tu watu ya kelele kelele bure.
Oh, Yesu.
Matendo.
Hallelujah.
Ndio watu wawili wanasema hivi, mimi niko na imani, mimi niko na imani, nasemaka kwa lugha, ninatabiriaka, mimi ninafanyaka mafungo siku 3, ninakeshaka siku 7, nafanyaka 40 jours, ninaombaka Mungu ananisikia, lakini matendo hamna hata punja.
Ni bure.
Alors akasema hivi, imani yako yenye haina matendo, kujazwa kwako, kuomba kwako, kufunga kwako yenye haina matendo imefanya nini? Imekufa na iko inutile, iko bure.
Oh, Yesu.
Bwana, sitaki kuomba vya bure, sitaki kuamini vya bure. Na Mtu sawa anamwambia uko inutile, iko kitusi ya mzazi. Ukisikia mzazi anakuambia wewe ulizaliwaka tu, mimba yako ingetokaka tu, maana yake uko nini?
Initi.
Uko inutile.
Vraiment. Kweli kabisa.
Mungu alikuzala tu kwa inutile vraiment. Yesu akufe juu yako juu kwa inutile.
Hapana.
Nous devons démontrer notre foi par les œuvres, par les œuvres, kwa matendo. Mnajua matendo iko na nguvu. Nilikuwa na Biblia hapa dernièrement que matendo inaongeaka sana kuliko maneno.
Iko maneno.
Mama Solange, unapokutana na maadui wanaopingana na imani yako, usiseme. Bataangalia tu matendo yako, batafunga vinywa.
Haleluya.
Amen. Mama Solange, Mama Deborah, Mama SP, kukuya kwa CWM ni hatua. Me matendo ya mafundisho tunayowapatia ya imani ndio itatupatia heshima na valeur.
C'est ça.
Nikiwafundisha munabakia na ile imani yenye haiko inaonesha kitu. Batasema ule papa haiko na bafundisha mzuri.